Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafi al-anbiya'i wal mursalin, Nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Katika darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an tukufu tunaishi na tafsiri ya Suratul Mujadala, tukiwa tupo katika aya leo insha Allah tunaondokea katika aya nambari 12 insha Allahu taala. Lakini kabla hatujaendelea na mazungumzo yetu katika darsa, nitapenda kujua kwamba sauti yangu inafika huko au haifiki. Naam.
Tayyib, tayyib, mashallah.
Natumai kila mmoja anasikia sauti vizuri inshallah.
Inshallah, inshallah imefika vizuri.
Ikitokea sauti imefanya fujo kati na kati, basi tafadhalini muniambie, kwa sababu network yangu haiko sawa vizuri. Kwa muniambie nipate kubadilisha network haraka haraka. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mumeamini, idha najaitumur rasula, pindi mutakapomnong'oneza mtume, mutakapozungumza mazungumzo ya siri na mtume sallallahu alayhi wasallam, faqaddimu, basi tangulizeni kwanza, baina yadai najwakum, mbele ya minong'ono yenu, mbele ya mazungumzo yenu ya siri munayozungumza na mtume, tangulizeni kwanza sadaqa, tangulizeni sadaka, chochote kile mtu atoe. Dhalika, kufanya hivyo, kutanguliza sadaka, khairun lakum, ni bora kwenu nyinyi, wa athhar, na ni utakasifu zaidi wa kukutakaseni nyinyi. Fa in lam tajidu, iwapo hamtopata cha kukitoa kwa sababu ya hali ngumu, mwingine yeye kipato chake ni kidogo, ikiwa hamjapata cha kutoa kumpa mtume sallallahu alayhi wasallam, fa inna Allaha, basi kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ghafurun rahimun, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni msamehevu na ni mrehemevu vile vile. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza na waumini katika aya hizi, na wanawavyuoni wanasema tumefahamu kutokana na aya zilizotangulia hapo nyuma katika darsa iliyopita kwamba waumini walikuwa wakishindana kuwa karibu katika kikao cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani Mtume akiwa anasomesha, anazungumza na maswahaba wake, waumini wanakuja kwa wingi mpaka inakuwa hakuna nafasi, watu wamebanana mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kila mmoja ataka kuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika hizo aya zilizopita hapo, idha qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum wa idha qila lakum inshuzu fanshuzu yarfa'illah, kama tulivyoona katika darasa iliyopita. Sasa tumeona pale kwamba desturi ya waumini wanajikusanya, wanataka kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kusikiliza mazungumzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ni kwa ajili ya kunong'onezana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya dini. Yani kila mmoja anataka kwenda kuzungumza na Mtume kwa ukaribu sallallahu alaihi wasallam. Sasa hili jambo lilikuwa wamelikithirisha sana maswahaba, tabia hiyo ikawa inaendelea mpaka ikampa tabu Mtume sallallahu alaihi wasallama, na wakashughulisha wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamweka bize Mtume katika hali hiyo. Katika nyakati ambazo ilikuwa inawajibika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam azigawanye nyakati zake hizo baina ya kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wengine walioko mbali, kadhalika vile vile wakati huo huo Mtume anataka kuugawanya kwa ajili ya kufanya ibada na kusimamia baadhi ya majukumu yake yanayomhusu yeye mwenyewe. Sasa wakati ukawa unakuwa finyu, Wao wanakuja kwa wingi, kila muda wanataka kukaa na Mtume, kila muda wanakuja kuzungumza na Mtume shida zao. Sasa Mtume anakuwa anapata muda finyu wa kuabudu, anapata muda finyu wa kwenda kuitangaza dini na majukumu yake hasa yanayomhusu yeye mwenyewe, kwa sababu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni binadamu, anahitaji kupata sehemu kidogo ya raha na kupumzika. Kwa ajili hiyo anahitaji apewe muda na anahitaji vile vile kufanya ibada, kukaa peke yake kumwabudia Mola wake Subhanahu wa Ta'ala katika nyakati za faragha au maeneo ya faragha. Sasa kwa sababu hiyo walikuwa wanajaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawampi muda, wanakwenda kumuuliza mambo yao. Kwa sababu hiyo ndio zikashuka hizi aya na zikawa ni zenye kuwaamrisha Waislamu ulazima wa kutanguliza sadaka kabla ya kunong'ona na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kabla ya kuzungumza pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Toa kitu kwanza, ili hicho utakachokitoa hicho Mtume sallallahu alaihi wasallam akigawanye kwenye faida mbalimbali, na nitapenda kila mwanafunzi adhibiti hizi faida nitakazozitaja insha Allahu taala, ni faida muhimu, kwa sababu katika kufanya hivyo kuna faida nyingi sana na manufaa mengi sana. Weka sadaka kisha zungumza na Mtume. Nini maana yake hii? Anasema wanavyuoni rahimahumullahu taala, faida ya kwanza ni kumtukuza Mtume sallallahu alayhi wasallama na kutukuza na kuheshimu kile kitendo cha kwenda kuzungumza na Mtume. Mtume sallam ni tofauti. Kwa hiyo usimpe nafasi kama unavyowapa nafasi watu wengine wa kawaida. Mtu yoyote mwenye heshima basi apewe heshima yake. Kule kwenda kunong'onezana naye isiwe tu ovyo ovyo, kwa sababu unamlia muda wake. Pengine ni mwalimu, mwingine ni mwanachuoni, anataka muda wa kusoma kupitia vitabu, anataka muda wa kusomesha, anataka muda wa kwenda kutafuta riziki kwa ajili ya watoto, anataka muda kwa ajili ya wake zake awastareheshe, anataka muda kwa ajili ya kufuatilia mambo ya kijamii serikalini, labda kwenye vitambulisho serikalini, labda kwenda kufuatilia vyeti vya kuzaliwa vya watoto, labda kwenda kwa sheha sijui kufuatilia. Anataka muda na mambo yake. Sasa wewe umekuja unataka kuzungumza naye, tena unataka kuzungumza naye muda wa saa nzima kwa kesi zako wewe, akusikilize kisha akusaidie, akutatulie. Mbona wewe huna moyo wa kusema nampa hichi kidogo huyu kwa kumchukulia muda wake? Mbona huna moyo huo wewe? Basi hapa tunapata mafunzo haya. Allah anawafundisha maswahaba, nyinyi mna haja zenu, mnataka kunong'ona na Mtume sallallahu alaihi wasallam akutatulieni shida zenu, basi toweni chochote mumpe Mtume ili kile kitu kilete faida hii katika jamii ya Kiislamu. Kwa hivyo kwanza kabisa faida namba moja, dhibiti vizuri kila mwanafunzi faida hiyo, ni kumtukuza yule mtume, kumweka katika daraja yake na utukufu wake, kwamba si kawaida kama watu wengine tunakwenda kuzungumza nao. Hakika kitu kinapopatikana kwa tabu huwa kinaheshimiwa. Mtu yoyote au kitu chochote kinachopatikana kwa tabu huwa kinaheshimiwa, na kiwa kitapatikana kwa wepesi, basi kitu hicho hakitokuwa na daraja lolote na heshima yoyote mbele za watu. Kwa mfano katika mimi napiga mifano ambayo iko wazi kabisa. Mashehe hawa wanaokwenda kutoa khutba na kutoa mihadhara kwenye misikiti mbalimbali, wale mashehe wanaoonekana, huyu tukimpigia simu tu leo Alhamis, kesho Ijumaa, tumwambie oe, njoo hapa ukave khutba mara moja, basi hapo hapo utampata tu anakuja. Huyu shekhe atadharaulika, huyu atadharaulika kwa kiasi kikubwa sana. Si kwamba yeye ni mtu duni, lakini mazingira jamii zimejengeka kwamba huyu yebo yebo, tukimtaka tutampata. Kwa hiyo wanamdharau dharau, hawampi heshima yake nani. Lakini shekhe ambaye wakimtaka mpaka waandike barua tena miezi mitatu nyuma kwa khutba ya Ijumaa, miezi mitatu nyuma, na ana masharti, nikija kutoa khutba ya Ijumaa msikitini kwenu, kabla sijaja mtatumana 200,000 ya Tanzania, 10,000 ya Kenya hiyo, mtatumana 200,000 ya Tanzania, na nikishuka khutba mnanitilia mafuta gari yangu au pikipiki yangu au vovote itakavyokuwa, lakini au mtanipa tena shilingi 200,000 ya Tanzania. Kwa hiyo 400,000 hizo, kabla hajaja mtampa shilingi 200,000 ili aeke nyumbani mazingira sawa. Halafu akisha kushuka khutba mnampa tena 200,000. Kwa Tanzania hiyo ni 400,000, kwa Kenya hiyo ni shilingi 20,000. Do, huyu mtu huyu kabla hawajamuita kwenye khutba watakaa vikao, jamani, tunataka kumuita mtu fulani.
Huyu mtu ana nidhamu zake, ana principle zake. Kwa hivyo kabla hajaja hapa tumwandalie kitu kadhaa, na akija hapa tusije tukamkera, tutamkosa huyu siku nyingine. Katengeneza tu mazingira ya kwamba mimi nina heshima, msiniite kivovote vovote mnavyotaka nyinyi. Kajitengenezea mazingira yale, pamoja na kwamba hilo jambo kwenye dini tunaweza kulijadili kwa sampuli fulani ya nidhamu zake, wa mashekhe na wanavyuoni kufanya hivyo, lakini tunazungumza ile kitu ilivyo, maneno yanazungumzwa na wanavyuoni kwenye vitabu. Kitu kinachopatikana kwa tabu watu wakakihangaikia, kitu hicho mara nyingi inakuwa kinaheshimiwa, na kinachopatikana yebo yebo tu hivi kinakuwa kinadharauliwa. Basi hiyo imekuwa ni tabia. Kwa hivyo ili mumpate mtume mzungumze naye, toweni kitu kwanza. Mtu akatafute pesa huko, atafute chochote kile cha sadaka, ajue hiki kwanza ndo ninapata kuzungumza na mtume. Ili inatengeneza hadhi na heshima ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, andika faida kila mwanafunzi. Jambo la pili ni kunufaisha wengi katika mafakiri kwa sadaka hizo zinazotangulizwa kabla ya kuzungumza na mtume sallallahu alaihi wasallam. Zile sadaka ambazo zitapeanwa pale kwa mtume, unafikiria we mtume atakusanya milioni ngapi? Atakusanya dananir ngapi? Darahim ngapi? Pesa ngapi pale? Halafu pesa zile atawapa, atawanufaisha maskini wangapi ambao watakuja kwa mtume wana haja pale. Kwa hiyo kumbe ile pesa kule kuweka mazingira kwanza kabla ya kuzungumza na mtume, kipeano chochote, kumbe kina faida kubwa katika jamii ya Kiislamu. Wale mafakiri watapata kitu kindi wanapokwenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kunungunika kwamba hawana kitu, wana njaa, mtume anatoa mfukoni katika zile sadaka zilizoletwa, anapata kuzipeana kwa watu wale. Hiyo ndo faida hiyo. Jambo jingine kadhalika ni kuwapambanua wanafiki, ambao wanafiki hawa wanapenda sana mali zao. Wanapenda sana mali zao, na desturi yao wao wanataka mapato ya kidunia tu. Kwa hiyo watajulikana wanafiki ni nani katika tabia hii. Ukiambiwa kabla ya kuzungumza na mtume peana kitu, hapa tutapata kumjua mnafiki ni nani. Pia vile vile muumini wa kweli ni nani ambaye ana imani ya kweli, katika waumini ambao wao desturi yao ni kuitaka akhera tu na kutaka neema za Allah subhanahu wa ta'ala zinazodumu milele huko siku ya kiyama. Kwa hivyo hapa tutamuona mnafiki anakiangalia kile chake, yani kuzungumza naye tu huyu mtu ndo nimpe hii, amna bwana, hatoi. Kwa hiyo ana delay. Lakini muumini wa kweli hajali, anajua hichi ninachokitoa hichi, kwanza anapata faida ya kuzungumza na mtume, pili hiki ninachokitoa kimemsaidia, kama pengine mtume mwenyewe ana haja kitamsaidia hichi. Tatu, kama kuna Waislamu mafakiri na wapo wengi wanakwenda kwa mtume kuomba haja, pia kitawasaidia. Nne, mie mwenyewe ndo najiwekea akiba baadaye mbele ya Allah. Muumini wa kweli hatoangalia nyuma, kama anacho atakipeana pale. Kwa hiyo kule kuambiwa kabla ya kuzungumza na mtume toweni sadaka kwanza, kuna faida hizo nyingi sana. Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu amesema, hakika Waislamu walikuwa wamekithirisha sana kumuuliza maswali Mtume sallallahu alayhi wasallama, mpaka hilo jambo likampa dhiki Mtume sallallahu alayhi wasallam, likawa linambania wakati wake, hawezi kutekeleza baadhi ya majukumu muhimu kwa wakati. Basi Allah tabaraka wa taala akataka kumkhafifishia mtume wake sallallahu alayhi wasallama hali hiyo nzito aliyokuwa nayo, ndiyo akateremsha aya hii, fakaffa kathirun minan nasi anil munajati, wakajizuia wengi katika watu kwenda kunong'ona na mtume kila wakati, kwa sababu tayari pale kimekwisha kuwekwa kidhibiti maalumu cha kuwadhibiti watu hao. Tayib, natumai hapo itakuwa imeeleweka vizuri. Hebu fungueni maiki kidogo, nijue kama mnanisikia ama maiki imekwa, sauti imekwama kidogo. Naam.
Kwa upande wangu nasikia.
Fungueni maiki jamaa.
Unasikika vizuri kabisa mwalimu.
Tayib. Sasa tunaingia katika kitabu chetu Al-Mukhtasar fi Tafsir.
Tunasikia vyema kabisa.
Tayib. Baada ya maelezo hayo muhimu ya utangulizi kuifahamu hii aya, sasa tutaifahamu vizuri. Asema wanavyuoni wetu, tunaingia katika upande wa tafsiri sasa kwenye kitabu chetu. Asema lamma akthara sahabatu, wakati walipokithirisha wale masahaba, Min munajati nabii sallallahu alayhi wasallama, kule kunong'onezana. Kunong'ona jamani ni kizungumza mazungumzo ya siri, yani kila mmoja atakaa apate muda azungumze na mtume mambo yake, 1 2 3 4 5, akitoka huyu aje mwingine, akitoka huyu aje mwingine, hivyo yani. Sasa wakati walipokithirisha masahaba kunong'ona na mtume sallallahu alayhi wasallama, qala Allahu, hapo ndipo aliposema Allah akateremsha aya hii kama tulivyotaja hapo nyuma maelezo ya Ibn Abbas. Asema Allah, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mumemwamini Allah na mtume wake na siku ya mwisho. Idha aradtum, pindi mnapotaka, pindi mnapokusudia, musarrata rasuli, kuzungumza kwa siri na mtume, ndiyo munajat. Alkalamu alkhafi ni maneno yaliyojificha, annajwa ni maneno yaliyojificha. Idhan ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mumeamini, idha aradtum, pindi munapotaka nyinyi, munapotaka musarrata rasuli, kuzungumza au kunong'ona kwa siri na mtume sallallahu alayhi wasallam, faqaddimu, basi kwanza tangulizeni, baina yadai musarratikum, mbele ya mazungumzo yenu hayo, sadaqatan, tangulizeni sadaka. Hili neno baina yadai maana yake ni mbele ya musarratikum, mazungumzo yenu hayo ya siri, tangulizeni mbele ya mazungumzo sadaqa, tangulizeni sadaka kwanza. Dhalika, kufanya hivyo, yani wewe ukiitoa ile sadaka, dhalika, kufanya hivyo, dhalika taqdimu, kutanguliza huko, lisadaqati, hiyo sadaka, khairun lakum, ni bora kwenu, mutapata thawabu, Allah atakupeni mema siku ya Kiyama. Kwa hiyo kwanza hilo jambo ni bora kwako, ukifanya ushaongeza thawabu mbele ya Allah. Lakini sio hapo tu, wa athhar, na ni utakasifu zaidi wa kutakasa nafsi zenu kutokana na pupa ya kupenda mali, kutokana na ubakhili. Maanake wakati mwingine binadamu anakuwa bakhili. Sasa akiambiwa hapo, ukitaka kuzungumza na mtume toa, ile nafsi inalelewa katika mazingira ya kutokuwa na ubakhili. Nafsi inalelewa katika mazingira ya kuwa na pupa la kupenda mali, hakadha. Kwa hivyo nafsi inalelewa katika mazingira ya kuwaonea huruma wanyonge, kwa sababu mimi nina guarantee nikiipeana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanyonge watanufaika huko katika majukumu mbalimbali ya kijamii. Idhan athhar, inatakasa na kusafisha ule moyo wa Muislamu kutokana na hayo mambo ya kulimbikiza mali na kupenda dunia. Anasema lima fihi, kwa kuwa ndani ya kitendo hicho, lima, kwa kuwa, fihi, ndani ya kitendo hichi, min ta'ati llahi, kwanza ni kumtii Mungu. Ndio maana ukaambiwa khairun lakum. Kwa nini kutoa mali kabla ya kuzungumza na mtume ni bora kwao? Kwa sababu ndani yake kwanza wanamtii Mungu, Mungu ndo alosema vile. Lima, kwa kuwa, fihi, ndani ya kitendo hicho, min ta'ati llahi, inapatikana kumtii Allah, allati, ile taa ambayo, ule utiifu ambao tuzaki alquluba, unazitakasa zile nyoyo za Waislamu. Taati llah tuzaki alquluba, utiifu wa kumtii Allah unatakasa na kuzisafisha zile nyoyo. Allah anasema fa in, iwapo, lam tajidu, hamtopata, ma tatasaddaquna bihi, kile ambacho mtakitolea sadaka. Hujapata pesa, hujapata mali, hujapata chochote cha kukitoa sadaka, kama wewe ni fakiri, ni maskini, fala haraja alaikum, basi hakuna ubaya, hakuna uzito, hakuna dhambi juu yenu, fi musarratihi, katika kunong'ona na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani hapa Allah tabaraka wa taala anawakhafifishia maskini, mafakiri ambao hawana pesa za kutanguliza pale. Sasa wao wasije wakajiona da, sisi tushanyimwa nafasi ya kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imani zao ni za kweli, si wanafiki. Imani zao ni za kweli kabisa. Lau wangelikuwa nazo pesa wangelizipeana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni maskini. Sasa na wanataka kule kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwaje? Allah akaweka kipengele cha pili, option number 2, kwa wale maskini ambao hawajapata chochote cha kukitoa kukipeana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wanatakiwa wajielewe kwamba hakuna uzito wote juu yao katika sheria, hakuna dhambi. Fala haraja alaikum, hakuna dhambi, hakuna uzito juu yenu, fi musaratihi, katika kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siri. Fa inna Allaha ghafurun lidhunubi ibadihi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni msamehevu sana kwa madhambi ya waja wake. Rahimun bihim, ni mwenye kuwahurumia wao. Haithu, pale ambapo lam yukallifuhum, hakuwakalifisha. Zile huruma za Allah zikapelekea haithu, hali ambayo lam yukallifuhum, hakuwakalifisha, hakuwalazimisha, illa ma fihi wus'ihim, illa ma fihi wus'uhum, isipokuwa lile jambo ambalo illa ma fi wus'ihim, isipokuwa lile jambo ambalo lipo katika uwezo wao. Allah hakuwalazimisha na kuwakalifisha waja wake, illa ma, isipokuwa jambo ambalo fi wus'ihim, lipo katika uwezo wao. Tayib, hii ndiyo aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mumeamini, idha najaitumur rasula, pindi munapotaka kunong'ona na mtume, faqaddimu, basi tangulizeni kwanza, baina yadai, mbele ya, baina yadai najwakum, mbele ya minong'ono yenu, mbele ya hayo mazungumzo yenu, tangulizeni sadaqatan, sadaka, tangulizeni sadaka. Dhalika, kufanya hivyo, yani kutoa hiyo sadaka, khairun lakum, ni bora kwenu, mutakuwa mumemtii Allah na mtakuwa mumejiwekea thawabu baadaye akhera. Wa athhar, lakini pia ni utakasifu zaidi wa kutakasa nafsi zenu kutokana na ubakhili, kutokana na tabia ya kupenda dunia, kutokana na tabia ya pupa ya kujilimbikizia mali tu na kutokusaidia wengine. Itakusafisheni hiyo tabia. Fa in, basi iwapo lam tajidu, hamtopata chochote kile cha kukitoa kama ni sadaka kumpa Mtume sallallahu alayhi wasallama, basi msiwe na wasiwasi kama watapatikana maskini hawawezi kufanya hivyo. Fa inna Allaha, basi kwa hakika Mwenyezi Mungu ghafurun rahimun, ni msamehevu sana kwa madhambi ya waja wake na ni mrehemevu sana. Na ndiyo maana kwa urehemevu wake, kwa huruma yake, akawa hakuwakalifisha jambo lolote isipokuwa jambo ambalo wanaliweza. Tayib, fungueni maiki sasa tuangalie kama kuna mtu hajaelewa hapo katika maelezo ambayo tumeyataja hapo. Naam. Naam, kama kuna mtu hajaelewa, mwanisikia lakini vizuri ama sauti ishakwama huko?
Tunakusikia mwalimu, tunakusikia.
Tayib.
Au
Ngoja, na wasiwasi maana na hii network yangu. Haya. Hebu tuone hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikhuna, hapo kwenye sadaka inakusudiwa sadaka ya kutoa kitu chochote au kutanguliza nia njema mbele ya Mtume?
Bila shaka ni sadaka, yani vitu. Bila shaka.
Aya, shukran.
Naam. Mwingine? Tayib. Natumai hapo tutakuwa sote tumeelewana vizuri insha Allahu Taala. Sasa wakati Allah tabaraka wa taala alipoteremsha hukumu hii, wanavyuoni wanasema waqad shuri'a hadha alhukmu litamyizi almukhlisi min almunafiq, iliwekwa sheria ya hukumu hii kwa lengo la kuwapambanua waumini wa kweli ni nani na wanafiki ni nani, isije ikawa gurupu kubwa linamsumbua Mtume sallallahu alayhi wasallama, hafanyi mambo yake Kwa utulivu. Kumbe mijitu mingine ni minafiki tu, inakuja pale inakuja kupoteza muda tu basi. Waqad dakhalu bil kufri al kufri wa hum qad kharaju bihi, walipoingia pale walikuwa wanaingia na ukafiri wao, na wakitoka wanatoka na ukafiri wao. Hakuna faida yoyote wanayoipata wao kwa kukaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wanaingia mbele ya vikao vya Mtume. Sasa falamma tamma hadha algharad, lilipotimia hilo lengo wale wanafiki waondoke, kwa sababu wakiambiwa toeni pesa ndo mzungumze na Mtume hawatofanya, watapotea potea wale. Lilipotimia lengo hilo, intaha dhalika alhukm, Allah tabaraka wa taala akaimaliza, ikamalizika ile hukumu ya kwamba mkitaka kuzungumza na Mtume lazima mtoe sadaka. Allah akaiondosha ile hukumu kama tutakavyoona katika aya ijayo. Warakhasa fil munajati, na Allah akaruhusu watu wazungumze na kunong'ona na Mtume biduni taqdimi sadaqa, pasi na kutanguliza sadaka yoyote. Ikafutwa ile hukumu, ikaondoshwa, kwa sababu lengo ndio lishatimia, washajulikana wanafiki ni wepi, grupu kubwa likapotea la watu, kumbe walikuwa wanakuja pale kwa malengo yao wanayojua wenyewe. Ndiyo maana Allah tabaraka wa taala akasema, aashfaqtum, je mwaogopa, je mwahofia, an tuqaddimu, kutanguliza, baina yadai najwakum, mbele ya minong'ono yenu, sadaqat, zile sadaka zenu, mwahofia hilo kwamba mkitanguliza zile sadaka mali zenu zitakuwa zinapungua, kwa sababu kuna baadhi ya watu walikuwa wanakuja kunong'ona na Mtume pengine mara mbili mara tatu. Sasa ikibidi kwa siku atoe sadaka mara mbili mara tatu, hiyo nafsi hapo inaingia kitu katika moyo wake, do, itakuwaje hapa, si ndio umaskini wenyewe huu? Sasa Allah tabaraka wa taala auliza, aashfaqtum, je mwahofia, an tuqaddimu, kutanguliza, baina yadai najwakum, mbele ya minongono yenu, sadaqat, kutanguliza zile sadaka. Fa idh lam taf'alu, ikiwa hamtofanya hivyo kwa uzito ambao munauona, wataba Allahu alaikum, na Mwenyezi Mungu akakusameheni. Ikiwa nyinyi kweli munataka kulitekeleza lile jambo lakini hamuwezi, kwa sababu wingi wa kunong'ona kwenu na Mtume unaweza ukapelekea kumaliza zile mali zenu, na nyinyi ni Waislamu wa kweli. Allah tabaraka wa taala amekuridhieni, anakuondosheni hukumu. Madhali wanafiki washajitenga, washajulikana, basi nyinyi mliopo kama mahofia hilo jambo linakupeni uzito, Allah tabaraka wa taala anasamehe kuanzia sasa. Musipeane zile sadaka, lakini kuna kitu badala yake mkifanye, kitu hicho kitakuwa kinabakisha ile faida, kwa sababu faida iko, faida ya kutoa sadaka iko pale pale. Faida ya kutoa sadaka kabla ya kuzungumza na Mtume ilikuwa khairun lakum, kufanya hivyo ni bora kwenu, kwa sababu mtamtii Allah na mtaweka thawabu siku ya Kiyama. Faida ya pili, wa athhar, na ni utakasifu wa kukutakaseni nyinyi kutokana na madhambi mlionayo, mtatakaswa kutokana na tabia mbaya zilizomo katika moyo, za ubakhili, za kupenda pupa ya mali, mtatakasika. Sasa hizi faida mbili Allah hataki Waislamu wazikose. Kwa hivyo akiwaondoshea ile kutoa sadaka kabla ya kuzungumza na Mtume, itakuwa zile faida zishaenda, zishaondoka. Sasa Allah kwa hikma zake akawasamehe ule uzito ambao huenda ungetokezea kwao kila siku kupeana zile sadaka kwa wingi mpaka wakahisi uzito wa waumini, akawaondoshea uzito ule kwa kuwa uzito ule, kisha akawabakishia faida. Yaelewe vizuri haya mazungumzo. Okay, usitoe ile sadaka, lakini je, baada ya kwamba hili jambo la kutoa sadaka limeondoshwa, ndo ile faida dhalika khairun lakum wa athhar iwe basi imekwisha? Hapana, kwa sababu mioyo yenu inataka kufanya lakini pesa hamuna. Bas Allah amekusameheni msitoe pesa, lakini fanyeni jambo jingine. Lile jambo jingine litabakisha ile faida pale pale. Mkifanya hilo jambo jingine itabakia vile vile. Khairun lakum, ni bora kwenu, wa athhar, na ni utakasifu kwenu. Sasa basi anasema aashfaqtum, naomba haya maelezo muyasikize kwa makini. Aashfaqtum, je mwahofia katika nafsi zenu, mwaogopa katika nafsi zenu, An tuqaddimu, kutanguliza, baina yaday najwakum, mbele ya minong'ono yenu, sadaqatin, kuzitanguliza sadaka. Mwaogopa hivyo nyinyi kwamba mtapata ufakiri, pesa zenu zitakwisha kwa kufanya hivyo? Mwaogopa? Ikiwa mwaogopa hivyo na nafsi zenu bado zinapenda kulifanya hili jambo, basi Allah anakusameheni kuanzia sasa. Anasema Allah, fa idh lam taf'alu, basi ikiwa hamtofanya hivyo kwa sababu ya kuchelea hilo jambo, wataba Allahu alaikum, na akakusameheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuto kulifanya hilo. Ashakusameheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mnachotakiwa kukifanya, fa aqimu salata, simamisheni swala kwa ukamilifu wake, kwa wakati, kwa masharti, kwa nguzo, kwa kulinda makruhati, kila kitu ambacho kinahitajika katika swala kileteni kwa utimilifu wake. Fa aqimu salata, simamisheni swala. Sasa nani ambaye hawezi kusimamisha swala katika maskini na matajiri? Wale matajiri waliokuwa pale na wale maskini waliokuwa pale, ambao wote labda walikuwa wanahisi uzito katika nafsi zao, pengine kule kila siku kutoa kutoa, kila siku kutoa kutoa, maanake ni lazima ukitaka kuzungumza na mtume utoe, na hawawezi kukaa nyumbani tu wasiende kuzungumza na mtume, lazima waende wakazungumze naye. Do, sasa kutoa huku jamaa, subhanallah, tutaumia sisi, watoto watakula nini? Kitu kama hivyo. Allah anaambia sasa nakusameheni hilo, lakini je, hata kuswali pia kwa masharti, kwa wakati, yani kuisimamisha swala vizuri pia hamwezi nyinyi? Bila shaka wanaweza. Kwa hivyo akawaambia sasa hivi nakupeni maelekezo, mkiswali kwanza hakikisheni mnaswali, na mkiswali muziswali swala hali ya kuwa mnazilinda vizuri zile sala zenu. Ukiswali swala faida itabakia ile, dhalika khairun lakum wa athhar, inakuja pale pale. Kwa nini? Kwa sababu ibada ya swala ukiswali thawabu bila shaka unapata, kwa sababu umetekeleza fardhi, umemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika khairun lakum, kufanya hivyo ni bora kwenu. Lakini pia wa athhar, inakutoharisheni kwa sababu inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ibada ya sala inamkataza mtu kutokana na machafu mbalimbali na maovu mengine mbalimbali. Tayari hapo inapatikana athhar, ule utoharifu. Lakini pia Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, araaitum law anna naharan fi babi ahadikum, mwaonaje lau kama kungelikuwa kuna mto katika nyumba ya mmoja wenu, akitoka hivi anaingia kwenye mto kwanza anakoga, yaghtasilu kulla yawmin fihi 5 marat, anakoga mara 5 kwa siku kwenye mto ule. Mtume awauliza masahaba, hal yabqa min daranihi shay, je, huyu mtu itabakia katika ule uchafu na takataka zinazopatikana katika mwili wake kuna kitu kitabakia chochote? Qalu, masahaba wakasema, la yabqa min daranihi shay, haibaki chochote katika uchafu, anakoga mara 5 kwa siku huyu. Qala, Mtume akasema, fadhalika mithlu salawati alkhams, hiyo ndiyo mfano wa kuswali swala 5. Yamhu Allahu bihinna alkhataya, Mwenyezi Mungu anafuta madhambi kwa mfumo kama huo, mtu anavokoga mara 5 kuondosha taka za mwili wake. Ushafahamu hapa sasa kwa nini Allah awaambie acheni hili jambo kama linakupeni uzito la kutoa sadaka, lakini imani zenu ni za kweli, munahisi maumivu, da, tunataka kweli kutoa hii sadaka lakini hatuiwezi, sasa inatupa uzito. Bas Allah anaambia tulia, wacheni hilo, mimi nimekusameheni. Sasa nakwambieni simamisheni swala ili msikose faida. Faida ya nini? Dhalika khairun lakum, iwe ni khairi kwenu siku ya kiyama mbele ya Mola wenu. Wa athhar, na iwe ni kitu cha utoharifu kukutoharisheni nyinyi kutokana na madhambi yenu, kukutoharisheni nyinyi kutokana na kila aina ya upungufu. Tayari nadhani mtakuwa mnaelewa hapo hizo aya zinavyokwenda. Kadhalika akasema Allah, fa aqimu salata, basi simamisheni swala, wa atu zakata, na toweni zaka. Hapa sasa hii inawahusu wale matajiri tu. Kama ulazima wa kutoa sadaka kila siku unapotaka kwenda kunong'ona na mtume umekuwa ulazima huu ni mzito, basi hata kutoa zaka mwaka hadi mwaka mtashindwa, na nyie Allah amekupeni mali, si kweli kwamba mtashindwa. Basi toweni zaka, na zaka faida yake ni vile vile kama swala. Subhanallah, subhanallah, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yana hikma kubwa. Angalia vizuri, zaka nayo ina faida zake zile zile. Kwanza ukitoa zaka, khairun lakum, ni bora kwenu, kwa sababu umetekeleza fardhi ya Allah, utakutana na thawabu mbele ya Allah. Lakini wa athhar, zaka inamtakasa mtu. Zaka inatakasa mali na inamtakasa yule mtu. Ndio maana Allah akasema katika Suratu Tauba, khudh min amwalihim, chukua katika mali zao, sadaqatan, Sadaka yani mali ya zaka ichukue katika mali zao, tutahiruhum, ili uwatahirishe kutokana na madhambi, kutokana na ile pupa la kupenda mali, watuzakihim, na uwatakase nafsi zao, biha, kwa hiyo ibada ya zaka. Kumbe zaka inarudisha faida zile zile mbili, dhalika khairun lakum wa athhar. Na hii zaka sasa hivi kwa sababu ni ibada ya faradhi mwaka hadi mwaka, bila shaka ikawa haiwapi uzito maswahaba, tofauti na ule ulazima wa kila siku mara mbili, kila siku mara tatu, kila siku mara nne, wakati wa kutaka kuzungumza na Mtume. Nafsi zao zikatulizana, madhali ni mwaka hadi mwaka, na ni zaka ni lazima tutatoa, haina shida, alhamdulillah, na swala tutaziswali kwa utulivu. Kwa hivyo wakawa wananong'ona na mtume wao bila ya uzito wa nafsi, hali ya kuwa faida zimebaki pale pale zilizotakiwa zipatikane kwa kule kutoa sadaka, halafu wakasamehewa. Wa atiu Allah wa rasulahu, na mumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake katika kila amri anayokuamrisheni, mtiini Allah na mtume wake. Wallahu khabirun bima ta'malun, na makatazo bila shaka anayokukatazeni muyawache. Wallahu, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, khabirun, ni mwenye habari, bima ta'maluna, kwa yale yote munayo yatenda. Sasa tunaingia katika tafsir. Tafsiri inasema akhiftum alfaqra, je munahofia ufakiri? Pale Allah aliposema aashfaqtum, je mwachelea, je mwaogopa? Mwaogopa nini? Kumbe makusudio yake aashfaqtum, mwahofia nyinyi, yani akhiftumul faqra, je mwahofia ufakiri? Bisababi taqdimi sadaqati, kwa sababu ya kuzitanguliza zile sadaka. Idha najaitumur rasula, pindi mnaponong'ona na mtume. Nadhani swali hilo kila mmoja analielewa. Je, mwahofia mutapatwa na ufakiri, mali zenu zitakwisha pale mnapozitanguliza zile sadaka wakati mnapotaka kunong'ona na mtume? Kama mwahofia hivyo, Allah asema fa idh lam taf'alu, ikiwa hamtofanya nyinyi ma amara Allahu bihi minha, kile alichoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala katika hilo jambo la kutoa sadaka, kama hamtofanya amri ya Mwenyezi Mungu aliyokuamrisheni ya kutoa zile sadaka kwa sababu ya uzito mlionao katika nafsi zenu na mnapenda kukaa na mtume, basi wataba Allahu alaikum, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akakusameheni. Haithu, pale ambapo rakhasa lakum, sasa amekuruhusuni nyinyi, fi tarkiha, katika kuacha kutoa sadaka. Msamaha wa Mungu tumeuona vipi? Msamaha wa Mungu tumeuona kwa kule Mungu kuwaruhusu sasa msitoe hizo sadaka, lakini fanyeni hivi. Wataba Allahu alaikum, Mwenyezi Mungu akakusameheni nyinyi, haithu, pale ambapo rakhasa lakum, amekuruhusuni nyinyi, fi tarkiha, kuacha kutoa ile sadaka inayokupeni uzito katika nafsi zenu. Basi fa'tu bisalati ala akmali wajhin, ziendeeni swala, ziswalini swala ala akmali wajhin, katika namna ya ukamilifu zaidi. Mkiswali swalini vizuri, msiripue ripue. Ala akmali wajhin wa a'tu zakata amwalikum, na toweni zaka ya mali zenu. Wa ati'u Allah wa rasulahu, na mumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Wallahu, naye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, khabirun bima ta'maluna, anayajua yote mnayoyatenda. Yani hiyo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kukuondosheeni ulazima wa kutoa sadaka, akakwambieni muswali na mutoe zaka, msifikirie kwamba hakuoneni. Anaona juhudi zenu katika kuzilinda swala zenu, na anaona juhudi zenu katika kupania kutoa zaka ya mali zenu, na analipa kwa kiwango. Wale wanaostahiki kupata zile faida, dhalika khairun lakum wa athhar, watazipata tu vile vile kwa usafi wa moyo wao na juhudi zao katika kutekeleza swala na kutoa zaka na kumtii Allah na mtume wake. Maana mambo ni matatu: aqimu salata wa atu zakata wa atiu Allah wa rasulahu. La yakhfa alayhi, haifichikani kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, shay'un, chochote kile, min a'malikum, katika matendo yenu. Wasayujazikum alaiha, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kulipeni. Wasayujazikum, atakuja kukulipeni, alaiha, juu ya matendo yenu juu ya matendo yenu hayo. Taib, kwa hiyo hii ilikuwa ndiyo tafsiri iliyowekwa katika kitabu chetu kwenye aya inayosema aashfaqtum an tuqaddimu baina yaday najwakum sadaqat, je, mwahofia ufakiri, pesa zenu zitaisha kwa kule kutanguliza mbele ya mazungumzo yenu na Mtume sallam, kutanguliza sadaka. Fa idh lam tafalu, basi kama hamtofanya hivyo mkishindwa, wataba Allahu alaikum, na Mungu akakusameheni msitoe hizo sadaka, basi sasa mnachotakiwa kufanya, fa aqimu salata, simamisheni swala kwa ukamilifu wake, faida mtapata vile vile kama mlivyoahidiwa. Wa atu zakata, na toeni zaka, mtapata faida vile vile kama mlivyoahidiwa. Wa atiu Allah wa rasulah, na mumtii Allah na mtume wake, mtapata faida vile vile kama mlivyoahidiwa. Wallahu khabirun, na Allah ni mwenye habari zote, bima taamaluna, kwa yale yote ambayo nyinyi munayatenda. Tayib. Haya, fungueni maiki sasa tusikizane kama kuna mtu hajaelewa katika mazungumzo tuliyozungumza hapo. Naam. Mwanisikia ama sauti yangu imekwama?
Naam, tunakusikia mwalimu.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, hadi mimi ilikuwa swali langu lilikuwa kwenye ile aya ya kwanza kabla ya kuingia ya pili ashfaqtum. Kwenye ile aya ya kwanza kwa maelezo yale, maana nilikuwa nataka kuuliza swali kwamba mtume kipindi hicho masahaba wapo na mtume yupo, maanake walikuwa wana faida ya kumuona na kunong'ona naye. Sasa application ya ile aya kwetu sisi inahusika vipi? Lakini mashallah aya ya pili imekuja kunijibu kwamba sisi tufanye nini? Basi tuswali swala iliyokamilika na badala na kutoa zaka kwa wale watakaojaliwa kwa mali za katika mali zao. Kwa hiyo nashukuru. Nitaka kuuliza swali pale, lakini aya ya pili imekuja imenijibu, alhamdulillah.
Naam. Mashaallah, barakallahu fik. Na pia katika masaili wanaotaja wanavyoni rahimahumullahu ta'ala, yani hizi aya okay zinashuka kwa matukio, lakini ndani yake zinakuwa zinabeba faida kubwa kwa jamii yote mpaka itakaposimama kiyama. Hapa pia Allah subhanahu wa ta'ala anatufunza adabu. Na miongoni mwa adabu, yani kwa mtu ambaye asiyeweza hivi sasa hivi hapa duniani, Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha watu watoe sadaka, watu wasaidiane. Kuna mtu hawezi. Usipoweza wewe kulifanyia hili, hujafungiwa mlango mwingine wa kheri. Inna sa'yakum la shatta, hakika juhudi zenu nyinyi na bidii zenu za kukupelekeni peponi ziko tofauti. Kama mlango wa kwenda peponi wewe kwa kupitia mali umekuwa ni mgumu, huna mali, hivi wewe kweli unashindwa kutumia mdomo kwenda peponi, kufanya adhkar, kusoma Qur'an? Hivi wewe kweli unashindwa kutumia mambo mengine, kuamka usiku kuswali japo raka mbili? Yani ukibanika kwenye la huku, usilazimishe lazima wewe ende peponi kwa mlango huo, wewe nenda peponi kwa mlango mwingine. Mfahamu sio?
Naam, inshallah.
Pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha urehemevu wake kwamba hawatesi waja wake, masheria magumu lazima ufanye, si lazima. Akiwa mja hawezi hivi, Allah tabaraka wa ta'ala la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Umeelewa sio?
Naam, inshallah.
Naam.
Shukran.
Barakallah. Mwingine? Tayib. Ikiwa sote tumefahamu hilo ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tumezisoma hizi aya mbili, tuzishikeni vizuri sana na watu wa hifadhi, jitahidini sana. Tukisha kusoma aya kama hivi, jitahidi usiiseme kesho, ihifadhi leo. Ndivyo utakavyoona kidogo kidogo Qur'ani yako inaongezeka kidogo kidogo, na ukihifadhi hali ya kuwa maana unaivuta katika kichwa chako. Na hizi sura ambazo tunazisoma unazijua maana yake, pendelea sana kuzisoma katika swala zako za faradhi, swala zako za sunna. Utaona khushu'i inavyokuja wewe katika moyo wako wakati umesimama pale, ndo unasoma aya kama hii, ya ayyuhalladhina amanu idha najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa dhalika khairul lakum wa athhar Fa in lam tajidu fa inna Allaha ghafurur rahim. Utaona wewe ule subhanallah, ile khushu'i inavyokuja na kila kitu kinakaa pahala pake, mapigo ya moyo yanakaa yametulizana pahala pake, wasoma kitu unachokijua. Na hapo sasa ndo unaiona ile qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. Wasoma kwa utulivu. Aashfaqtum an tuqaddimu baina yaday najwakum sadaqat fa idh lam taf'alu wa taba Allahu alaykum faaqimu as-salata wa atu az-zakata wa ati'u Allaha wa rasulahu wallahu khabirun bima ta'malu. Waona raha. Pendelea sana ni katika swala zako za sunna usiku, soma zile sura ambazo unajua zile maana yake. Subhanallah, utahisi ile swala inafika katika kiwango chake. Naam, naam, naam.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullah.
Samahani mwalimu, nilikuwa naulizia hiki kitabu unachokitumia kwa ajili ya kufasiri hizi aya kingine, ukiacha hii Qur'ani, kuna kitabu kingine unakitumia sasa mimi sikifahamu na sinacho. Sasa sijui utaratibu unakuwaje au hakina ulazima kwetu sisi kuwa nacho kwa kipindi. Hata salam.
Nyinyi mlioko hapa darasani, kama kuna mtu anakitaka naweza kukitumana mimi, na kama mtu nitakitumana insha Allah, nikumbusheni katika grupu nitakituma insha Allah. Ni vizuri ukawa nacho kwa sababu ni kitabu ambacho
Inshallah.
Mwalimu pumzika, tutatuma si wanafunzi tu.
insha Allah. Sasa mwajua ni kitabu gani, sio?
Si mukhtasar au?
La, sio mukhtasar. Huyu aulizia kuna kitabu chengine cha ziada, huwa mimi ndo ninasoma maelezo hapa ya faida za ziada ambazo hazimo katika mukhtasar. Ama sio hivyo waulizia wewe nani Rubaha?
Unatafsiri Qur'an alafu kuna kitabu unakitumia kwa ajili ya kufasiri hizi aya kwa mchanganuo zaidi. Sasa ndo nakiuliza hicho kitabu sikifahamu jina lake.
Ndio, nishakufahamu.
Mashallah.
Ni kitabu chengine ndio cha ziada niko nacho mimi ndo nakitumia kidogo kinazifafanua hizi aya vizuri kusema kweli. Nitatuma hapa inshallah mutakipata. Ni muhimu madhali mimi nakitumia, na kama wapo miongoni mwenu wana uwezo wa kufuatisha basi ni vizuri. Taban sisomi maelezo ya neno kwa neno katika kitabu hicho, natafuta vile vipengele ambavyo vitatuwekea wazi ile aya tuielewe vizuri makusudio yake, halafu baadaye maelezo yaliyobakia natumia kitabu chetu hichi Al-Mukhtasar fi Tafsir.
Ndio.
Umeelewa sio?
Mashallah.
Inshallah.
Tayeb. Kwa hiyo mtanikumbusha nitakitumana katika group inshallah. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka wa akhiru da'wana anil hamdu lillahi rabbil alamin.